Basi siuzi ng'ombe wangu.
Kamata kwanza, kamata huyu mzee.
Vipi?
Mzee kamata, mshikie mshikie huyo.
Hii sio Shinyanga wewe mzee, utaibiwa ng'ombe wewe.
Mshikie kwanza. Mshikie kwanza, ngojeni kwanza.
Utaibiwa ng'ombe zako wewe mzee. Mimi nazinunua zote mzee za ng'ombe.
Sasa sikiliza. Hebu ngoja, hebu ngoja. Mimi nanunua ng'ombe 4. Sikiliza hela hii. Shika hela hii, shika hela.
Mzee, nakununulia ng'ombe zote mzee.
Sasa wewe. Ngoja mzee. Sasa mimi nataka leo mnunulie. Mshike na mzee. Haya mshike. Msinue, msio mzee.
Watakuibia, blaza.
Msio mzee.
Blaza huyo watakuibia. Nimekwambia mzee, nanunua ng'ombe zote, ng'ombe 14.
Sasa mimi niuzie ya utala utala ile
Wewe ng'ombe ile.
Weka toe ng'ombe.
Rudisha hela zao ng'ombe 14 ng'ombe 14 nanunua.
Wewe ondoka bwana wewe. Tunauza tunauza. Wewe unaweza hiyo bwana bei. Sisi ndo matajiri wa Shinyanga, tulia mimi.
Rudisha hela zao zote.
Mnunuzi huyu hapa. Wewe naye unatoa hewa hela na wewe.
Warudisha hela hela zao.
Kila siku sasa nenda zako bwana.
Chukueni hela zenu. Chukueni hela zenu.
Subiri basi, subiri. Nunua hizo.
Wape hela zao, wape hela zao.
Wewe bwana unafuatilia nini? Tena peleka
Subiri basi.
Wape hela zao.
hizo ng'ombe.
Haya, tulia.
Nanunua ng'ombe 14 zote.
Tulia.
Warudishie hela mzee.
Tulieni haya.
Warudishie hela kununulia ng'ombe zote 14, ng'ombe zote 14.
Haya. Kama na hela mwambie akununulie.
Ng'ombe 14 nanunua zote.
Nunua basi hapo.
Warudishie hela zao, msikilize kijana wako mzee.
Nunua basi kama unataka. Wewe unawe utapakia ng'ombe zangu wewe, sawa?
Sasa wewe unataka ununue, sisi tupate wapi?
Pakie sawa.
Rudisha hela zao nikupe ng'ombe zako zote.
Na sisi tunazo hela tunataka tununue.
Haya mpe.
Rudisha hela zao
Haya mpe.
Na sisi tunataka tununue.
nikununulie ng'ombe 14. Rudisha hela zao.
Na sisi tunataka tununue.
Chukua.
Chukueni hela zenu.
Chukua lako. Leta na kwangu hiyo.
Chukueni hela zenu.
Leta. Haya.
Ngoja kwanza, ngoja.
Haya. Haya pata naye sasa.
Shika basi hizo ng'ombe zote 14.
Haya. Pata naye bwana.
14 zote.
Haya.
Hii haitoshi sasa.
Milioni 5 nakupa, kwani kuna tatizo gani?
Ongeza nayo kidogo basi.
Kwani bei gani? Hebu leta, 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 leta.
Yana mashamba huyo.
Zote nakupa milioni 5.
Haya kamhesabieni kwenye gari.
Lete, lete.
Nendeni kwenye gari mkahesabiane.
Twende kwenye au twende kwenye gari nikakuhesabie.
Ah, nataka hapa bwana.
Hapa hapa. Leta hesabu zote, leta hesabu zote. Shika hesabu milioni 5 hizo. Bwana kopa wapi?
Basi namuuzia huyu.
Mipira unayo mipira.
Ng'ombe 14 zote nimenunua.
Namuuzia huyu.
Lakini mimi utanipa hela kula lakini ujue.
Nitakupa mzee, nitakupa.
Shilingi ngapi? Mli unalipa shilingi ngapi huu?
Nakupa.
Unalipa shilingi ngapi mli huu wewe?
Kijana wako.
Huyu hapa.
Sitaki.
Ngoja subiri kwanza, subiri.
Ah, nipe.
No, sikilizeni kwanza.
Nipe hela yangu.
Sina hela
Ah,
Hebu toa
nyingine, si unaona?
mimi nipe hela.
hela za watu bwana.
Kwa kaka, kwa mstaarabu bwana. Hebu toa hela ya watu.
Twende polisi.
Vipi? We baba vipi?
Twende.
Nilikuwa nimekula hiki chakula.
Aha.
Mimi nilikuwa na 2000. Nilidhani mnauza alfa alfa kama uko mkono.
Hiyo bei ya wapi?
Unajua, uliuliza kabla ya kula.
Nipe hela.
Ndio ninavyojua wanavyouza kote.
Cha msingi hayo sio maneno mazuri ya kuongea.
Twende polisi. Twende polisi bwana, mimi nataka hela, usitaki
Sikiliza.
Mama.
kuniletea uchenzi.
Toa pesa wewe.
Twende polisi.
Usifanye, usinifanyie hivyo.
Polisi bwana, polisi
Tuletee ubao wako wewe.
Hivyo unakosea.
hapa huwezi kunena. Bwana naomba hela, naomba.
Ah, mambo gani bwana hayo? Mpatie pesa zake bwana huyu mama bwana.
Eh? Tuomba pesa.
Leta natoka, sinaleta hela yako, tatizo liko wapi?
Au ndio design zenyewe za wizi.
Unatoka unakwenda wapi?
Unaenda wapi? Mpatie lake bwana huyu.
Hebu angalia kama kuna kitu chochote cha thamani huko.
Ngoja kwanza.
Ana lolote.
Angalia kama kuna kitu chochote.
Hii ndio design ya wizi mnakuja kutuibia hapa.
Hamna eh.
Au usiseme na hiyo kwa sababu
Mimi naomba hela bwana, naomba hela.
Usiletee wizi wako kijijini hapa mjini.
Sitaki kabisa, usiniambie chochote, mimi nataka hela hapa.
nikuibia kwa nini?
Kama vipi mama mchukua akamenye
Naiba pesa ya watu bwana.
Baba, tunaomba pesa, tumepanga
viazi jikoni huyu.
Naomba hela, naomba hela, unipotezea muda.
basi mpaka leo saa 12 kutafuta pesa hapa.
Naomba hela.
Sawa, sitapeana kwani nimekimbia mimi?
Nipe, haya nipe.
Hato.
Nipe time.
Hilo ni
Mpatie pesa zake
Naomba hela, naomba.
hela ya watu.
Nasema nipe time
basi hela.
Naomba hela.
niende nirudi nitakupa hela yako.
Au kwa sababu wanawake utaka kutuonea hapa?
Sasa baba, kama unayo hela, si bora ulipe kuliko kuzalishana hivi eh?
Nitakuletea hela yako. Mimi nakuahidi nitakuletea. Niamini nitakuletea hela yako.
Tangu asubuhi tumekaa hapo tunakaza kuungua maziwa, sasa tutuletea hela inatuhusu nini?
Lakini
Wewe sema nimekusaidia.
Wewe fanya kama umewekeza. Hakuna unisaidie vipi? Wewe fanya kama umewekeza.
Yaani ni kama nimekusaidia, ukileta haya usipoleta haya.
Naomba uniamini.
Lakini siku nyingine usirudie kitu kama hicho bwana. Hapa tuzi.
Ukila sehemu yoyote unatakiwa uulize kwanza bili.
Taleta jamani, nimepitiwa.
kaka, siku nyingine unatuambia wanaume wenzako tunakusaidia
Acha utapeli baba, mtu mzima uone hata haya wewe.
Sio hekima na busara, watu wanahangaika kwenye maisha.
bwana. Alafu umetoka kijijini leo nini?
Sio vizuri kuwafanyia makusudi. Ala.
Uone
Watu wengine wanakuwa na mambo ya ajabu.
Aisee, watu wengine bwana.
Mama. Mama, naomba tuongee kidogo.
Umeniletea hela zangu au unakuja kukopa tena?
Tuongee mama. Samahani.
Sema nakusikia.
Kwanza nakushukuru kwa kunipokea. Lakini bado na tatizo lingine moja.
Lipi?
Mimi ni mgeni hapa Dar es Salaam.
Mgeni. Umetokea wapi?
Nimetoka Shinyanga.
Kwa hiyo
Nilikuwa na shida ya mahala pa kulala.
mahali pa kulala. Umenitia hasara ya chakula. Bado nikukaribishe kulala. Kweli? Inawezekana? Kwanza nitakukaribisha vipi wakati wewe sikujui? Ukinifia,
Usiseme hivyo.
mimi nachoweza kukusaidia ni kulala siku hii ya pili, utafute pa kwenda. Sababu kwanza sikujui kwenu, na siku zote unapomkaribisha mtu nyumbani kwako lazima uwe unamjua vizuri. Chochote kinaweza kikatokea. Ukija kufia nyumbani kwangu mimi nitasema wewe ni wa wapi? Tena hata nyumbani kwangu sikulazi. Utalala hapa kwa siku moja, kesho yake unaondoka. Uko tayari?
Mimi sitachagua mahali pa kulala. Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Ehe, biashara sasa hizi. Umbea unaniwasha si mchezo shoga yangu.
Karibu.
Asante.
Ehe.
Mwenzangu huyo mlinzi wako. Jinsi alivyowatandika.
Na umezipata.
Usingekuta sufuria, mbona mtaa mzima watu wanazijua hizo habari?
We.
Si mchezo.
Si unajua kama nilikuwa namdai shilingi 2000.
Ah, basi 2000 itakuwa imepiga umumo.
Tumemalizana.
Imemalizana halo.
Shughuli ni watu na watu si ndo sisi.
Uli watu ndo sisi.
Nimefurahi, unajua nini?
Ah.
Saa hizi sina pressure.
Una pressure.
Nikilala nikiamka mlinzi wangu yupo.
Aha. Aswa sana, umeona eh?
Ala. Bwana nitakuja dukani kwako, nimechelewa, ngoja nipite.
Hamna tabu na shoga yangu.
Nitakuja baadaye.
Poa poa poa.
Baadaye.
Chapati mbili. Naleta sasa hivi eh?
Mjomba, supu ipo?
Supu ipo eh.
Leta chapati mbili mjomba.
Haya. Karibu karibu kwenye kiti bwana. Anko, naomba hela. Naomba hela ya supu eh.
Kaka vipi?
Safi, karibu.
Fresh. Mama Ashura yupo?
Karibu karibu kiti.
Mama Ashura yupo? Niache shilingi yangu jana hapa.
Atakuja baadaye baba.
Basi nipe chai na chapati mbili.
Lakini hela utanipa hela Ashura akija
Mbeleni.
Habari zenu?
Shikamoo mama.
Karibuni.
Naona leo umechelewa bwana.
Kuna sehemu nilipita.
Ah.
Eric.
Mama.
Leo uko mwenyewe?
Naona wateja wanakuja.
Vitafunio vilitosha?
Vile nimeuza chapati zikaisha, ikabidi nikande unga.
Ah, jamani, unaweza hii kazi eh?
Hivyo hivyo mama, nitafanyaje sasa?
Safi. Nani na nani bado?
Huyu anasema anakudai huyu.
Mimi namdai.
Nakumbuka.
Pale chai chapati mbili, chai chapati mbili na huyo mmoja ni supu.
Yule wa jana.
Na chapati mbili.
Naomba chai yao. Siku nyingine nakupeleka pengine.
Wapi?
Wote tu.
Naomba nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Nashukuru umenipokea vizuri. Nashukuru sana umenipokea vizuri. Na sijui bila wewe mimi ningekuwa mgeni wa nani Dar es Salaam. Usicheke.
Kwa nini?
Lakini kuna kitu kingine kikubwa zaidi nataka kukwambia. Nakupenda sana.
Leo ndo tutaweza.
Kwa nini?
Siku ile nimekwambia lala nyumbani. Oh, naenda kulinda ofisi. Leo ndo naweza.
Na leo nitalala.
Kamili kesho nipigie.
Sawa, mimi nitakupigia.
Pigie.
Ngoja nikuletee change yako.
Ah, change hiyo hapana.
Kweli?
Weka vocha.
Asante ndugu yangu. Nashukuru sana.
Salamu. Habari yako?
Eric. Huyu ndo Biso na Biso, mtaalamu wa michoro yote hapa mjini. Biso huyu ndo Eric.
Fantastic. Eric. Nahitaji kubadilisha maisha yako kutoka kwenye level uliopo na kwenda level nyingine zaidi. Je, uko tayari kufanya kazi na sisi?
Niko tayari.
Good. Mpe maelekezo.
Labda kwa kifupi ni hivi. Unajua sisi hapa mjini sura zetu zimekuwa chata sana. Kwa hiyo tunataka tupate mtu mwingine wa kumtanguliza mbele ili kufanya kazi zetu kwa ufanisi zaidi. Na kazi ya majaribio itaanza leo na kazi itaanzia pale Moroko pale. Kuna gari ambayo itakuja itakupita pale, itatupa chupa ya maji. Inabidi uifuate nyuma. Ile gari itakata kushoto. Kata kushoto nayo inabidi wafuate tu, uendelee kuwafuata. Ikifika mbele ile gari itakaa itapaki kushoto. Paki kushoto pale watashuka dadawa wawili. Mmoja atakuwa amevaa kimini, mwingine atakuwa amevaa baibui. Sasa wewe wakishashuka kina dada watakuwa wanatembea, wewe shuka naye unafuata. Unafuata, akishafika mbele watagawanyika. Yule mwenye kimini atakwenda kulia, mwenye baibui atakwenda kushoto. Wewe mfuate huyo wa kushoto ambaye amevaa baibui. Kishamfuata yule wa kushoto atakwenda mbele, akifika mbele atatupa mfuko. Akitupa mfuko, wewe ukota ule mfuko, alafu endelea kumfuata kule kule katika ile njia anayoelekea. Ukifika mbele pale utakuja utatukuta sisi. Sawa sawa.
Sawa.
Eric,
Naam.
next time nitakapoonana na wewe nahitaji kuona umebadilika. Mimi sio mkaaji.
Mimi nafikiri natakiwa ubadilishe biashara sasa.
Ile biashara nimeizoea.
No, unaweza kuendelea kupika lakini ukawa unafanya kivingine sasa, labda unapika kwenye maharusi ama unapeleka chakula kwenye makampuni, kwenye mashirika kule.
Sasa matenda mimi nitapata wapi? Mimi sijua ni watu.
Si nitakutafutia. Kwa kazi ya Eric Ford nini sasa? Alafu humu nana humu uhami sasa. Umeshakuwa na hela humu hapa fai tena bwana. Joto mtu unakaa joto hata kulala tabu bwana.
Nyumba yangu nishaizoea mwenyewe.
Ah, wapi. Na joto sana mimi siwezi. Tafuta sehemu nzuri. Uking'ania humu mimi sikai humu, nitakuwa siji humu.
Next week ongea na madalali, next week uhame.
Sasa mimi dalali gani namjua? Wewe si ndio unawajua madalali. Mwenyewe ulikuwa unafanya nao kazi. Mimi si nje.
Taongea nao basi wiki ijayo uondoke hapa. Come here. Nyingine katikati ya njia pale. Afu tuvunje nazi pale Kariakoo.
Kaka nisaidie.
Batuli, tulikuja duniani mnyoshe mambo yake.
Nikwambia subiri uone vitu. Amekwisha huyo, amjue Eric Ford.
Kama kakuona vile.
Mm.
Harufu ya pesa.
Kasikia harufu ya pesa. Kasikia harufu ya pesa.
Vipi nifuate?
Ah. Usifanye haraka, subiri. Subiri nitakwambia wakati sahihi. Mwangalie macho yake. Ah. Unasemaje?
Na sisi tunaelekea huku, sio vibaya kama ukituchukua.
Ndio ustaarabu gani wa kuniblock njia?
Ningekupataje unakimbia kama swala, sisi tunasubiri kule unakimbia hivi ni nini lakini? Yeah. Tutakwenda wote huko, kuna tatizo gani? Tusamee, lakini tunakwenda kuna tungependa tukwenda
Nashukuru sana, mimi nimesha.
Hiyo roho mbaya sasa, wala ufanani na wewe. Sisi tunakwenda huko, tunakwenda wote, tunakwenda wote, tatizo gani? Ah? Eti. Tafadhali, naomba kampani yangu. Na sisi watu wabaya, na naomba nikuahidi kitu kimoja, hutajuta. Badala yake utakumbuka siku ya leo. Tafadhali. Wewe toka toka bwana. Unaangalia unafanya nini? Pita huko bwana, pita huko. Huku ndio kwa. Unasema unakwenda?
Yeah.
Unajua kuendesha gari?
Ndio najua.
Vizuri.
Eh.
Unamwona huyu? Unamwangalia vizuri?
Si huyu.
Unaitwa
Nakusikia?
Sasa mimi gari nilifanyeje?
Hiyo nimekupa mama. Utajua mwenyewe pa kuipaki. Tafuta mahali uipaki ya kwako. Ya kwako hiyo. Niache niko kwenye mazoezi. Hiyo ni ya kwako moja kwa moja.
Sasa nilipaki wapi?
Paki hata CCM. Siitaki hiyo, nimeshakupa ya kwako. Ya kwako moja kwa moja. Subiri kadi.
Aya.
Chukua hiyo, chukua hiyo. Kwanza sijui hata niseme nini, lakini nafurahi ile bendi mumemuona Eric Ford kwa mbali, alafu mkajua nimeingia. Hebu nipe hiyo kipande kidogo.
Eric Ford, tumekuona. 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 Eric Ford, tumekuona.
Hazijakwisha. Hii nitapeleka wapi? Hii nitapeleka wapi? Maliza hii yote. Twende sebene.
Eric Ford, tumekuona. Eric Ford, tumekuona. Eric Ford, tumekuona. Eric Ford, tumekuona. Eric Ford, Eric Ford tumemuona. Eric Ford mzee wa mjini.
Nilisema Eric Ford karibisha kijana anaaga umasikini rasmi.
Yule kijana nimepigiwa simu anaanza umasikini yuko wapi?
Huyu hapa anaaga.
Uje hapa. Sisi ndio matajiri wa mjini. Sema kumbatia kwa nguvu. Sasa hata sijui niseme nini. Najua niwe radhi, nimechelewa kidogo. Nilikuwa kwenye mihangaiko hii ya kutafuta mambo, kwa hiyo nimechelewa. Sasa hebu uje, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Ah, la, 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 la. Ah. Bodyguard, kaa nyuma. Kijana Don, wewe ulikuwa hujui kwamba nimepata mali nyingine?
Kaka, hiyo nayo ni ya wapi?
Huyu ni 0.5, ni half caste wa Kijerumani na kipara. Sasa naomba nimtambulishe shemeji yenu. Tunapita leo, tunazunguka hapa dakika 3, alafu tutakuwa Nairobi baada ya masaa 2 tutakwenda kulala huko. Ni kula raha mtindo amekutana na raha ana kwa ana. Sasa sina muda mimi mrefu, kama kuna kitu kimepungua huko kwenye vinywaji mniambie, manake naondoka haraka kwenda kuendelea na starehe. Ni kula starehe kadri inavyowezekana. Sasa mniondoe ili nikapumzike. Watoto waache watachukua hela yao hii wakapumzike. Mwondoeni mzee wetu.
Eric Ford mama tumemuona. Ayaya Eric Ford PDG tumemuona. Eric Ford tumemuona. Eric Ford sasa Eric Ford tumemuona. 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 Eric Ford tumemuona.
Nipe funguo ya gari nikwambia. Nipe funguo ya gari.
Nini? Vurugu ya nini?
Hela hapo, alafu uelekee. Umemwelekeza kwako.
Shinga?
Shilingi ngapi za nini? Wewe kazi yako kuchukua na kuweka. Wewe shilingi ngapi za nini sasa? Mwanamke unapenda sana hela wewe. Hivi Nuru una matatizo gani na hela wewe? Yaani unapenda hela, sijui kwa sababu gani? Wewe unaweka shilingi ngapi zinakuhusu kitu gani sasa?
Sasa ikaje ile sijui hata idadi yake jamani.
Wewe weka tu bwana, tutagombana bwana, usio kafungua tena. Zikija ziweke, usifungue bwana. Mimi sitaki anikute hapa bwana. Sawa? Unaona baadaye angalia, angalia macho yake. Usije ukaigusa hela yangu Nuru. Hela yangu sio kagusa Nuru. Oho. Nenda sasa.
Kuna mzigo utaingia muda sio mrefu na ukifika tu mimi naondoka.
Hela?
Hela?
Zimetoka wapi?
Siku yule bwege. Zikifika mimi naondoka zangu na ni hela nyingi, najua itakuwa hela nyingi. Mimi nimechukua kuhesabu hela za watu zikifika na sasa. Kwa sababu gani kila siku mimi nahesabu hela za watu? Ah, haiwezekani. Hello.
Halo, Nuru. Kuna mzigo nimeelekezwa nikuletee na Eric Ford.
Ah, ameniambia.
Niko hapa saluni kwako nje, toka nje.
Okay, natoka sasa hivi. Haya.
Okay. Yeah.
Jamani, nimeshawaga tunaondoka zangu.
Ndio unaondoka sasa hivi?
Eh.
Ushapata mzigo
Wewe!
Jamani, ndio tusishike.
Mwanamke anapenda hela, unaficha nini? Sasa bwana. Ni nini Nuru? Nipe basi. Hela. Basi. Yaani uniajirie mjanja, kumbe alikuwa ananiangalia mimi wakati napewa hela.
Mjanja hivi Nuru, ulikuwa unajifaidi tu shoga yangu.
Mwana kwa pepo siku nitamuibia hata nijue.
Alikuwa nje nini? Yaani nusu dakika.
Zimekauka, njoo njoo njoo, zimekauka.
Eric, kwa nini umebadilika sana siku hizi?
Kivipi?
Uliniambia bosi wako amekuja, utakuwepo naye hotelini kwa muda. Muda sasa unazidi kwenda. Ina maana huyo bosi wako bado hajaondoka?
Unajua mimi sio Eric ambaye namzungumzia zamani. Huyu ni Eric mwingine tena. Eric mfanyabiashara. Unalifahamu hilo? Sasa ukitaka kujua nimelala wapi, nimekula nini, nimeshinda wapi, utakuwa unajidanganya, huwezi. Una matatizo gani? Huli chakula? Una shida hela?
Swala sio kula. Unaonaje ukilala hata siku moja hapa? Hivi unaponiacha mimi peke yangu katika hii nyumba, huoni kama nakosa amani?
Ndio maana mimi nachukiaga kuja humu ndani. Maswali maswali, kupangiwa, sijui kufanyaje. Mimi siwezi. Ndio maana sasa najiamua kujikalia. Mimi natakiwa nikae mahali ni relax, nipumzike, nitapataje hela. Lakini sasa hivi ukikaa dakika mbili tu umepanga hapa nifanye deal gani? Tayari usijui uje kulala. Mimi kulala nikilala hapa itakusaidia nini wewe? Mimi naweza kulala kila siku hapa lakini itakusaidia nini?
Ina maana wanaume wote humu mjini wakitaka kutafuta hela wanaenda kukaa mahotelini, wanatelekeza familia zao mpaka wapate hela, si ndio?
Hebu chagua moja katika mawili. Niwe nashinda hapa, niwe nalala hapa kila siku. Turudie maisha yetu yale ya zamani ya ugali na kachumbari ya kuchakachua. Au niendelee kuchacharika huko nje na
Niko nje tu hapa ya ofisi yako hapa. Ukitoka tu hapa katika ofisi yako utaniona. Eh. Usichelewe sana kwa sababu na haraka kidogo na mahali pengine nakwenda pia. Yeah. Asante sana. Sasa elewa. Elewa kwa. Sasa mtu mwenyewe huyu.
Ndio.
Oh yes. Huyu. Lakini yeye hajui Kiswahili wala hajui Kiingereza. Lugha anayofahamu ni hii moja, anafahamu Kifaransa. Anaongea Kiportuguese kidogo lakini sio sana. Kifaransa ndio zaidi. Kwa tafadhali ongea naye.
Wala usio. Hakuna.
Unasema ongea naye kidogo.
Hakuamini bwana, una nafasi gani?
Unaniamini? Haya, asante sana. Haya. Lugha tutagombana. Hujui Kiswahili, hujui Kiingereza. Unajua Kifaransa. Na mgao wako ni shilingi milioni. Iko sawa. Asante sana. Haya. Basi moja.
Oh.
Yeah.
Merci.
Merci, atakwambia asante.
Eh, asante.
Bye bye.
Haya. Merci, utafikiri kijua Kifaransa chenyewe. Twende. Ah, bwana twende bwana. Nini bwana Nuru bwana? Twende. Twende hela kama nini?
Mwangalie.
Please.
Wewe
Just sit down.
Twende.
Anasumbua sana mtoka naye.
Niachie. Wewe, ina maana wewe mtoto wako wewe umjali, mwangalie.
Mbade mbade. I'm sorry.
Kasikia nini unacheka nini una?
Nacheza na Wasomali watakatwa videvu. Mimi nafikiria jinsi ambavyo nitafanya, mimi nashindwa. Wasomali ni wenda wazimu kweli kweli. Wamekamata meli tatu, wanafanya mchezo nini wewe?
Kaza bwana. Haya, najikaza sasa hivi.
Yani. Bana Wasomali waone watakavyokatwa videvu. Unacheza na Wasomali nini? Ah, bana unacheka bana, bana. Kwani unacheka bana?
Haya basi.
Wewe umeibiwa gari unacheka wapi?
Wewe Mimi mtoto mjini vile vile.
Sasa gusa tena. Gusa uone acrobatic. Gusa.
Gusa nini? Unacheka.
Huyu Cloud. Cloud ananichekesha.
Wewe.
Siku utafanya nini?
Alo mimi nakuona hivyo.
Utafanya nini?
Mimi nakuona Nini? Nini? Wewe mimi mwili wako mimi unacheka nitakuumiza.
Utafanya nini mzee?
Ananishika nyuma huko ndani.
Utafanya nini?
Wewe Nipe langu.
Utafanya nini? Wewe takataka tu.
Taka mimi takataka.
Twende ukachukue hela yako.
Wapi?
Twende ukachukue kwenye gari.
Nikachukua wapi?
Takataka tu.
Ujinga hapo wapi mwili mkubwa mimi na mwili huu. Wewe nitakuumiza mimi wewe. Hapo mimi niko ganga ni noma. Nitakufa hapa.
Steps, kila siku hatua moja mbele.
Steps, we take one step ahead every day.